Zoezi adimu kama hili la mahafali ni jambo kubwa na la heshima kubwa sana. Hivyo basi maandalizi haya yanapokuwa yakifanyika ni muda mzuri wa kuweza kutoa nafasi ya pekee kwa wageni rasmi wanapokuwa wakiingia meza kuu hii. Hivyo basi pindi zoezi hilo litakapoweza kukamilika, vijana hawa wa skauti wataweza kutuongoza namna ambavyo wataweza kumfikisha mgeni rasmi katika eneo lililoandaliwa la makofi. Makofi yetu endelee, makofi yetu studio, twende. Naam, sasa tuwe ni siku yetu ya pekee.
Sipati, yani mpaka leo tabaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
Naam, makofi na vigelegele vingi kwa vijana hawa kwa rasmi kuweza kupita katikati ya vijana hao.
Ama yule
Vijana tusogee pembeni, tusogee pembeni, atapita hapa na kuweza kuelekea meza kuu. Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Makofi na vigelegele viendelee tukimkaribisha mgeni wetu rasmi. Safi kabisa. Akina mama vigelegele.
na majibu sipati, yani mpaka leo tabaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki, ndugu wa majirani.
Wacha kabisa. Hivyo ndivyo wageni rasmi wa makofi mengi, makofi mengi kwa vijana hawa ambao wameweza kutuheshimisha kwa namna ambavyo wameweza kumkaribisha mgeni rasmi. Tuweze kuonyesha shairi letu. Yes. Tumalizie.
Kwa huzuni, furaha, twaingia, twaingia. Darasa la saba twaingia.
Ishara ya heshima na salamu.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi kilichopo mbele yako ni wanashairi wa aga. Tunaomba utulivu na usikivu. Asanteni sana.
Usipepese macho.
Odi odi ukumbini, salamu twaletea.
Siku njema hii ya leo tulisubiri sana. Tumepita darasani kujifunza yafaayo. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. 21 9 la kwanza tuliingia, tulifurahia mno kwa shangwe kushangilia. Mambo yakawa mfano kwa shangwe kushangilia. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Tuliishi kwa umoja, walimu na wanafunzi, tukiwa na lengo moja la elimu kuienzi. Walimu nao pamoja, tusiende kitanzi. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Simba mwalimu mkuu, ulisimama imara, hukutikiswa na wivu kuongoza shule yetu, ukatupa maarifa na kututunza vizuri. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Nguzo naye bila woga, kwa moyo wake wa haki, kuhesabu kuandika, gizani akatutoa. Zuena naye mahiri, taaluma kuitoa. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Materu alijituma, msingi tumeupata.
Yagala kwa Kiingereza lugha tukaielewa. Liliani kwa upole hakuchoka kufundisha. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Joho pamoja na Rume kwa hesabu na michezo, hamkukata tamaa, sheria kuelekeza. Malezi yenu ya dhati, baraka twawatakia. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Hatuna muda tena kuishi nanyi wenzetu, japo twaumia sana, hapa hatuna cha kwetu. Vile tuliishi jana hatutosahau katu. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa. Kila kona ya dunia leo elimu ni mali, kitabu kina neema, matunda mtayaona. Elimu ina maana, tupate tuelimike. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa.
Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, sio kama tumechoka, wino umetuishia. Kwaherini twaondoka, kuonana majaliwa. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa.
Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, sio kama tumechoka, wino umetuishia. Kwaherini twaondoka, kuonana majaliwa. Walimu walezi wetu hakika ni mashujaa.
Sherehe safi, safi. Waagwa safi, safi. Walimu safi, safi. Asante sana ndugu mheshimiwa mgeni rasmi. Bila kupoteza muda, wananchi wote pamoja na wageni waalikwa, ni itifaki imezingatiwa. Napenda kusema kwamba karibuni kwenye sherehe ya wanafunzi wa darasa la 7 ambao tumeiandaa kikamilifu, na tujumuike nasi wote mpaka hapo tutakapomaliza kwa usalama. Kwa hiyo hivyo basi, nawaomba mjisikie mko mahala popote pale mlipokuwa mnakuwa, ili angalau tuweze kujumuika vizuri na sherehe hii. Bila kupoteza muda basi, nasema nachukua nafasi hii kufungua sherehe, na sherehe rasmi zimefunguliwa. Asanteni, karibuni sana.
Makofi na vigelegele.
Sherehe safi. Asante sana.
Basi nikushukuru sana. Hiyo miwani ukiitafuta Itamka Ilongero wapi hauipati. Hauipati mpaka ukanunue Dubai. Na imekuja kwa ndege. Wacha wewe. Hatari sana. Inapendeza. Ulisha. Muda huo kwaya ukiwa inaendelea kuimba, niwalike wageni wote walipo mweze kufika, mkaribie meza.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi kilichopo mbele yako ni kikundi cha wanakwaya darasa la 6. Tunaomba usikivu na utulivu. Asanteni sana.
Imesikika hiyo. Tunapigia mstari. Endelea mwanakwaya.
Tunaaga dada zetu na kaka zetu, tunaaga kwaherini. Tunaaga dada zetu na kaka zetu, tunaaga kwaherini.
Wacha wewe. Nimeiweza hii.
Tuliishi pamoja miaka 7 kwa amani na upendo, tunaaga kwaherini.
Hapo sasa.
Tunaaga
Hiyo nimeiweza.
kwaherini.
Naam.
Tuliishi pamoja miaka 7 kwa amani na upendo, tunaaga kwaherini. Walimu wenu waliwafundisha wakalea vyema, tunaaga
Wako vizuri.
tunaaga
Unaona sauti hiyo?
dada zetu na kaka zetu, tunaaga kwaherini.
Makofi kwao jamani, wanaimba vizuri eti.
Pamoja
Eh? Unaonaje ungekuwa wewe?
miaka 7
Mimi natamani.
kwa amani na upendo, tunaaga kwaherini.
Wanaimba vizuri.
Kuna mengi mliyofanya, kama ni makosa mmefanya, tumewasamehe.
Mmeshasamehewa, pigeni makofi.
Dada zetu na kaka zetu, tunaaga kwaherini. Tuliishi pamoja miaka 7 kwa amani na upendo, tunaaga kwaherini. Sisi ni wadogo zenu, msiweke chuki
Na sisi tunajua. Hata ipo. Hata ipo.
wala kinyongo mioyoni mwenu, tumewasamehe. Tunaaga dada zetu na kaka zetu, tunaaga kwaherini. Tuliishi pamoja miaka 7 kwa amani na upendo, tunaaga kwaherini. Sisi ni wadogo zenu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Basi nami nitoe salamu za elimu nikianza na kuwapongeza wanafunzi hawa ama wahitimu ambao wamehitimu 2025. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kwa sababu hawa walianza darasa la kwanza mwaka 2019 wakiwa 80 na sasa wamehitimu tarehe 11 mwezi wa 9 2025 wakiwa 60. Kwa hiyo tunaona kuna wanafunzi 20 ambao wameishia katikati hapa. Kwa hiyo sio jambo rahisi, ni jambo zito na ni jambo kubwa. Waliweza kuvumilia umande, wakaweza kuvumilia hali zote, lakini sasa basi tunawaona leo wanang'ara mbele yetu, tuwapongeze.
Tuwapongeze jamani, tuwapongeze.
Sasa baada ya maneno hayo basi niweze kuzungumza machache, na machache haya, shule ya msingi Itamka imekuwa ikifanya vizuri hasa katika nyanja yetu ya elimu ambayo tunadili nayo, na katika kata imekuwa vipindi mfululizo wamekuwa wakiongoza kata yetu. Tunazo shule 4, lakini basi wamekuwa wakishika nafasi ya kwanza, wakati mwingine nafasi ya pili na mara chache. Kwa hiyo tuwapongeze sana.
Makofi mengi kwa nafasi ya kwanza.
Wewe pongeza Itamka namba 1, pongeza.
Makofi mengi kwa nafasi ya kwanza.
Aidha basi baada ya pongezi hizo, niende upande wa pili. Nipende kuwapongeza walimu, niwapongeze kamati ya shule, niwapongeze UWAWA, niwapongeze wazazi, niwapongeze serikali kwa maana ya viongozi wa vijiji pamoja na watendaji.
Aidha, niwapongeze Ward C kwa juhudi zao, kwa sababu sio kwamba walimu peke yao wanaweza, bali kwa ushirikiano ama kwa umoja huo ambao basi mliweza kuonesha, ndio ambao umeendelea kuzalisha matunda ya kuwapata wanafunzi hawa ambao hapo awali nimesema wamekuwa wakifanya vizuri, na tunaamini ya kwamba hata mtihani wa taifa huu ambao walihitimu tarehe 11 mwezi wa 9, matokeo yao yatakuwa mazuri bila shaka. Aidha basi niendelee kuwasihi ama kuwaomba wazazi, watoto hawa basi wakaendelee kutulia nyumbani na sio wakae tu, wakashiriki kufanya shughuli za mikono, wakashiriki kufanya shughuli mbalimbali katika jamii, na wasiende mikoani kwa ajili ya kutembea, kufanya kazi mbalimbali za ndani. Huu sio wakati wake. Huu wakati, ule wakati umepitwa. Wakati wa watoto kuchukuliwa kwenda kufanya shughuli za ndani ulikuwa ni wakati uliopita, sio sasa. Sasa tunaamini kila mmoja anafahamu madhara ya hizo kazi ambazo wanakwenda kufanya. Kwa hiyo niendelee kuwasihi msifanye hivyo, bali wajiunge na Preform 1. Preform 1 zipo, huduma hii inapatikana na matangazo yamekuwa yakitolewa kila pahala. Basi wajiunge kwa ajili ya kujiandaa na elimu ya sekondari. Lakini pia niendelee kuwapa taarifa kuwa kule sekondari wanaenda kukutana na mikondo miwili. Mtaala kumekutokea maboresho ya mtaala, na maboresho haya yamekwenda kuzalisha mikondo miwili. Watakutana na mkondo wa amali, lakini pia watakutana na mkondo wa jumla. Na hii mikondo tofauti wake ni kwamba kwenye mkondo wa jumla watakwenda kukutana na masomo machache ya sanaa, na masomo haya ya sanaa yataungana na yale masomo ya kitaaluma ambayo wamekuwa wakiyapata wakati wote. Aidha, lengo lake ni kumfanya mwanafunzi huyu akapate utaalamu sio tu ule wa nadharia, bali utaalamu wa vitendo ambao utakwenda kumsaidia basi pale ambapo atarudi ama atahitimu masomo yake. Ataweza kuwa fundi mzuri wa kushona, ataweza kuwa fundi mzuri wa kujenga, ataweza kuwa mpishi bora na mpishi mzuri. Kwa hiyo jamii yetu ama taifa letu litakwenda kuwa na wataalamu wa shughuli nyingi hasa za mikono za kuweza kujiajiri na sio tu kutegemea ajira ya kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo lengo lake ni hilo. Basi tumpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kubainisha ama kuweza kuboresha sekta hiyo ya elimu. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu. Basi baada ya kusema hayo machache, naomba nirudishe mic kwa MC. Asante.
Itamwa, karibuni kwa ajili ya show. Itamwa, Itamwa, karibuni popote pale mlipo muweze kutuburudisha studio. Tusipoe tuweze kuendelea na burudani wakati Itamwa wanaingia. Itamwa, Itamwa, karibuni. Halo, halo. Kameramani uko wapi? Hebu tupige vigelegele kama mama hivi. Halo, ni hatari sana. Jamani, wazazi pamoja na wahitimu wote na watu wote, makofi na vigelegele kwao. Tuwapigie makofi mengi. Heshima pamoja na salamu. Jamani,